Raha ya amani, maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane. Ndio maana mimi naambia kila saa wasinistress nikakosa maziwa ya mwanangu.
Sawa sawa.
Wasinistress nikakosa maziwa ya nani, ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana lakini kizito.
Raha ya mama maziwa.
Kitu kizito tu nimepiga.
Sasa mimi baada ya kusikia zile stress za maziwa, mimi kakaa hapo nikasema hapana. Mimi bwana ndo samaki fresh and test.
Na ninapopenda samaki. Afu leo mama nimekwambia nini usiku nataka mchemsho wa samaki.
Nimemletea samaki aina hizi mbili.
Mbili.
Nimemletea pweza. Pweza huyu ale lakini ampe mtoto maziwa ashibe. Si wana stress jamani? Si wana stress?
Lakini stress sasa hivi hazikubaliki. Stress wabaki nazo huko huko wenyewe.
Hapa wakabaki nazo.
Wabaki nazo wenyewe.
Yaani hapa jamani tunasemaje? Hapa jamani hamna stress tena kwa sababu
Tunalea. Sisi tunalea.
Sisi tunalea.
tumemletea pweza na atawathibitishia baada ya kunywa pweza yale maziwa atakavyotoka.
Kabisa.
Atakavyotoka.
Atapumzika, ndio atapata muda wa kujibu komenti zenu, meseji zenu, zile zote ambazo mnampiga nazo
Mashallah. Mashallah.
Kero za binadamu atawajibu.
atawajibu, kwa sababu si mtoto kashiba, amekunywa maziwa ameshiba,
Mtoto kashiba.
Mtoto akishiba amelala.
Na mama anakuwa na amani.
Mwanangu akishiba analala.
anafanyaje?
Analala.
Na yani mimi nawaambia samaki wa pili nimeleta, kuna samaki anaitwa songoro.
Na samaki wa pili. Songoro.
Aka sijawahi.
Unamjua songoro wewe? Raha ya songoro huijui wewe.
Sijui.
Sasa hebu mwambie.
Usongoro ndio yukoje huyo kakangu?
Huyo songoro ni samaki ambaye serikali yetu ya Tanzania ilimpa hadhi ya kwenye pesa shilingi 200 ya noti.
Mwambie.
Alishikwa mkononi.
Ah, ndio yule anakuwa kama mrefu hivi.
Mrefu.
Mashallah.
Nimekuletea supu yake ukinywa huyo.
Sawa.
Mimi nasemaje, yule mtu anayekupiga kijembe, wewe unaandika moja tu pale ukifanya wa imeenda irudi.